Katika vitabu au katika kufuatilia kwako, maziwa freshi na magadi yanasafisha nyota. Kwa hiyo Irene huyo kuogea maziwa wenda alikuwa ajui, mimi ndio namjuza, aongeze na maua lozi dada yangu, atavutia ni balaa. Kwanza nasafisha nyota, kwa sababu hata mimi kwenye ibada zangu natumia maziwa kujisafishia kuingia kwenye ibada. Kwa hiyo hao wanaosema ni kwamba hawajui, labda Irene Uwoya alikuwa anajua hii siri, lakini hii siri sio kila mtu unaweza ukamwambia akakuelewa, mwingine atakuona kama namna gani. Kwa hiyo ni kwamba waelewi. Tena dadangu mimi namwambia aongeze katika yale maziwa anayogea, atafute yale maua lozi aliyosagwa aweke, atakuja kunishukuru. Ni safi sana kwa mtu yoyote mwenye akili timamu unayepambana kimaisha na unataka kufanikiwa. Kuogea maziwa ni jambo zuri sana. Mimi mwenyewe naogea maziwa baba, nisikudanganye. Tena maziwa haya hapo mengine ninaogea na ninafanyia ibada. Maziwa ni kitu muhimu sana katika masuala haya ya matambiko. Kwanza unapokuwa unaogea maziwa, hata nuksi, mikosi, zoari kwako hazikupati, na nyota yako wewe inakuwa kumzeni muda wote. Kwa hiyo hao wanaosema sijui binadamu wa kawaida nini, nahisi ni maneno ya kimaskini, kwa sababu wanahisi kila mtu anaposema jambo labda anajiplaudi, kumbe mwingine ni uhalisia wa maisha, kuna siri anazijua. Sasa kama anazijua, akikushirikisha, ukipiga kelele akinyamaza, kuna vitu unavikosa. Labda hapo mngesupport, angekuja na jambo lingine analijua, ingekuwa faida kwako. Kwa hiyo mimi nasema Irene Uwoya aogee maziwa, tena aogee vizuri kabisa, tena atazidi kudalali, sio Irene tu, wanawake wote, wanaume. Maziwa yanatoa mikosi na yanasafisha nyota kwa 100%. Tena haihitaji siku 3 wala 4. Anza kuogea maziwa, tia na maua lozi kidogo, wallahi utanishukuru. Ni kitu kizuri, dawa kubwa, imeandikwa hiyo mpaka kwenye vitabu. Maziwa freshi, maziwa freshi ni dawa kubwa sana, na magadi. Soma utanikumbuka.
Kitia na mowalozi pale.
Ayayayayayaya, afanye, atakuja kunishukuru. Mimi simjui, ila afanye kwanza. Hata sio huyo tu, na wanaona wafanye, ile ni dawa. Maana unajua vitu hii dunia leo, vitu vingine sio mpaka mtu aje kwako. Kama mimi ninavyotoa tiba mitandaoni, mtu anafanya ile shukrani kwako, inakupa kitu kwa Mwenyezi Mungu, inakublandisha jina lako. Umeelewa? Kwa sababu dunia ya leo ni teknolojia. Zamani wazee wetu walikuwa hawezi kujitangaza kwa sababu teknolojia ilikuwa hafifu. Leo teknolojia ipo, hata mtoto mdogo ana smartphone. Kwa hiyo tuna share mawazo, tuna share vitu waone. Kwa hiyo kama alishare hivyo, kwanza aliwasaidia sana wale waliomtusi, nitakiwa wamuombe radhi. Walimuombe radhi.
Kwamba wewe unajifanya tajiri sana uoge maziwa.
Hapana. Sasa maziwa yana utajiri gani? Wewe ni maskini, ana makasiriko. Maziwa hata ukichukua pakti moja, ushaoga maji yako ukajimwagia maziwa. Kwani maziwa lazima uoge ndoo nzima? Makasiriko ya kimaskini achana nayo. Hebu mwambie aendelee kuogea maziwa. Au aendelee kuogea maziwa. Aendelee kuogea maziwa. Ni kutojua tu. Sometimes inabidi tuwasamee, wapate elimu kama hivi. Maziwa ni dawa kubwa. Kubwa sana. Kubwa sana. Yaani maziwa na mbaazi ni dawa kubwa sana. Ni dawa kubwa. Aogee tu dadangu.
Tukiwa mitaani huko, tukiwa kwenye mitandao, watu wanakuambia pia nyota, kwamba inawezekana nyota yako ikasababisha usipate maendeleo, nyota yako inaweza ikasababisha ukafanikiwa. Yani kwamba sasa inawezekana sawa ukaingia maagano na mizimu. Je, kama hivyo nyota yako sasa kama haina shida au inaweza ikawa inakufanya usifanikiwe, inakuwa
Kitu cha kwanza lazima uelewe, neno nyota ni wanatumia wauni, ila kutokana tayari tumeshazoeleshwa, na ndio maana kuna mwingine akwambia jini maba. Katika ulimwengu wa majini hakuna jini anaitwa jini maba, yule anaitwa jini ashki, ila hakuna anaitwa jini ashki, ila kutokana tumeishaklemishwa, tumeshapewa lile neno, tumelishwa, tunasema hivyo.
hamna jini mara.
Huwa wanasema nyota ni kimvuli. Sasa kimvuli kinatofautiana, kuna kivuli kizito saizi ya kati, na kimvuli kipana, kimvuli chembamba na kimvuli chenye nguvu. Inategemea ni koo yenu ni koo ipi, ya machifu, ya utemi. Hiyo yote ni maana ya kivuli ambazo ndio mnaita nyota. Kwa hiyo ukiona wewe kivuli chako, mambo yako unafanya yanasuasua, yanaharibika, tambua kivuli chako kimeshushwa, sio nyota yako imeshushwa. Ila twende na nyota ili na wengine wajue. Elimu iko pana, na ukitaka kutoa elimu kweli utaona vitu vingi huwa ni batili.
Yani kivuli chako kikiwa kimeshushwa.
Kimeshushwa. Yani ina maana ukichezewa, kabla ya vyote Huwa kinachezwa na kivuli. Mtu akitaka kukuroga anacheza na kivuli, hiyo ndio mnaita nyota, lazima azipangue. Sawa, katika kivuli chako kuna vivuli vilivyozaana mpaka 32 ambavyo vipo. Kwa vile vivuli vinashushwa vinashushwa, unakuwa wewe ni hemte. Pale ndio mambo yako yanaharibika. Sasa pale ndio wanaamua kutie mkosi, wakutie stroke, wakutie zoali ya aina gani, ndio wewe unaweza kuingilika. Bila hivyo hakuna binadamu unaweza kumuingilika vivuli chake kikiwa katika mstari. Hauwezi, ni ngumu. Ni ngumu sana. Na watu ambao ni ngumu kuwaloga, watu waliotokea katika koo ya kichifu au ya kitemi, wale kwa sababu tayari koo yao nyuma wale wazee au koo yao ilikuwa na mamlaka na nguvu, kwa hiyo walipewa nguvu za mizimu toka mwanzo.
Hatari sana Tazi, umeniambia tuende na nyota kwa sababu tayari watu ndivyo walivyozoea, lakini maana yako ni kwamba ni kivuli. Utasikia watu wanasema kwamba jamaa nyota yake kali sana, yani nyota yake kila anachokifanya yeye ana shine tu, hakuna kitu kinamwendea tofauti. Kwa maana sasa hapo tunakuja kwenye kivuli, kwenye nyota hiyo, kwamba twende kwenye nyota kwa sababu ili watu watuelewe kwamba nyota inafanyaje mtu kwamba awe tu ana shine, yani kila anachokifanya kwake kinamwendea vizuri tu. Kwa maana kwamba nitoe mfano mmoja, watu wanakuja kwenye mambo, wewe sometimes ni mtu ambaye unapita kwenye mitandao na unaona pia watu maarufu wanavyofanya kwenye mitandao. Ukipita huko utasikia watu wanasema da, katika wasanii bwana Diamond nyota yake kali, huyu jamaa nyota yake kiboko, yeye kila analofanya linang'aa tu, anaondoka. Umesema nyota ni kivuli, kivuli cha mafanikio kwenye njia, kwamba kila unachokifanya kinang'aa tu. Kina uhusiano gani sasa kwenye kusema kwamba kivuli chako hakiwezi kushushwa au kipotoa ni kimesimama kama ilivyo kwa Diamond?
Diamond, kwa nini labda unasema hivyo? Diamond, cha kwanza ujue nyota yake ni nyota ya mizani. Lakini ukifuatilia kwa Diamond, sijawahi kuongea naye wala anijui, lakini ukimfuatilia vizuri historia baba yake aliyemzaa, kwa wana asili ya utemi. Yani ni watu ambao walikuwa na mali lakini zikaja zikaondoka, lakini walikuwa na mamlaka na uongozi katika koo. Lakini ukija kuangalia upande wa mama yake Diamond mwenyewe, ni watu ambao kwao kuna asili ya walimu. Mama yake mzazi, koo yake kule wana asili ya walimu. Na ndio maana mama Diamond mimi simjui, ukienda kumuuliza anaweza akaota jambo na likatokea. Sawa. Kwa hiyo Diamond yeye hata asipologa sana, akaloga kidogo, jambo lazima liende, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye mwenye kimvuli au mnasema nyota ya mizani. Unaelewa? Nyota ya mizani, mtu huyo anakuwa ni mtu wa kupata maendeleo makubwa, lakini anakuwa na chukizo au anakuwa na maadui wengi kwa sababu ya mafanikio yake. Kwa hiyo Diamond, yani yule wamwacha hata akiloga kidogo, kwa sababu tayari anajua kupambana. Na pia ni watu ambao wenye roho nzuri, lakini pia ni watu ambao wakipendwa wanapenda waonekane wanapendwa, lakini pia ni watu wanaopenda sifa ambazo zenye faida, sio zenye hasara. Umeelewa? Ndio Diamond alivyo maisha yake, kwa sababu nyota yake mimi naisoma, naijua vizuri. Na hata haya niliyokueleza unaweza ukaenda kuwahoji ukakuta niliyoyasema yamo, kwa sababu sibahatishi. Kwa hiyo ndio maana hata wanaopiga kelele wanashindwa kuelewa. Huwaga naangalia tu Diamond yule lazima atafanikiwa, kwa sababu watu kama wale kawaida ya mizani ni watu ambao lazima watoke kwenye aso, watoke kwenye ugumu. Akitoka kwenye ugumu akisimama huwa ni basi, mwisho wake labda ni kufa, sio kushuka kiuchumi.
Akisimama amesimama.
Amesimama. Na ndivyo ilivyo. Lakini pia wanakuwa na roho nzuri, ndio maana huwa wanafanikiwa. Ni watu wa kutoatoa. Mtu yote wenye nyota mizani, nyie mnaita nyota, mimi naita kimvuli, ni mtu wa kutoatoa. Yani ni mtu tunaweza tukasema ana ubairi bairi kwenye kutoatoa, ile ndio inamuinua, watu wanashindwa kujua. Na sio kwamba kuigiza, inakuwaga ni automatically kwa watu wa mizani. Sana.
Kwa maana hiyo nyota sasa mizani ni ngumu kushushwa au yani kuna nini kwamba mtu mwingine hawezi labda akamroga akamshusha hicho kivuli chake?
Unakuwa unapata tabu kwa sababu mizani na historia ya kwao, wengi wenye mizani waangalie historia ya kwao, ni watu ambao wazazi wao wana vitu. Kwa hiyo ukizaliwa kwenye mfumo wa uchifu, utemi au katika walimu, unakuwa kidogo mtu kukuroga wewe anakuwa anatumia nguvu kubwa na anaweza asifanikiwe. Lakini wewe ukifanya jambo linakuwa linaenda. Sio kwamba alogeki, analogeka, ila utafanya kazi kubwa sana. Sasa wewe utafanya kazi uache kazi, alafu sasa unemloga, kumbuka Ana kipato, na uchawi ni fedha. Sasa utaanza kuhangaika, unaweza? Kwa hiyo lazima utaona unapoteza muda. Kwa hiyo kama mtu kasimama, anakuwa kasimama tu moja kwa moja mwenye kivuli kile.
Mtu aliyekusikiliza hapa anaweza kauliza swali kwamba ina maana katika wasanii hao hatuna msanii ambaye ana nyota hiyo ya mizani, kwa sababu kwa nini sasa awe ana shine ni yeye Diamond na wasanii wapo karibu 50 na
Kuwa na nyota mizani sio shida. Juhudi ambazo unazo wewe ndizo zinazokufanya usogee. Sasa Diamond ana juhudi, alafu pia ana roho ya kusaidia. Maana unaweza ukawa na nyota ile, kinachokuharibia we ni baili, hutaki kusaidia wengine. Tayari pale kuna vitu utapiga hatua lakini hautofika lengo kubwa. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo katika maisha. Kwa hiyo vitu hivi vina siri kubwa kubwa sana, na siri tunazijua sisi. Kwa ndio maana unakuta zile zikija sijui nini nini zoari mara nyingi haziwezi kupata, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho tunakijua katika maisha ya binadamu, kuna siri zimejificha.
Tazi, wewe bwana ni mtu ambaye huwa unawapa sana elimu watu kupitia mitandao ya kijamii, yani unaitumia pia TikTok huwa kuwaelimisha watu wako, lakini pia huko huko kwenye TikTok nini wapo watu wengi ambao nao wanajifanya au wanajionyesha kwamba wanafanya huduma pia kama hizo, kwamba kutoa elimu za mambo ya tiba hizi za asili na nini, lakini sidhani kama itakuwa ni nzuri sana kukupeleka huko kwa sababu kuna mengi ambayo yalishapita kati yenu, lakini naomba tu nikuulize kwa sababu mmejumuishwa nyote bwana. Kuna video ilitembea juzi kwenye mitandao ya kijamii TikTok nadhani pia sana, moja kati ya mtu ambaye anafanya shughuli kama zako, ambaye pia kuna vitu vilitokea baina yenu nyie wawili kidogo nyuma, sitaki nirudi sana kule manyaunyau. Kuna video yake aliposti ambayo yupo kitandani lakini amelala na joka, akiwa anaonyesha watu kwamba huyu ndo nyoka wangu ninayelala naye, lakini mwisho wa siku kwa jicho la kawaida na mtu mwenye akili timamu inaonekana ule nyoka ni toy, yani sio nyoka kabisa asili asilia. Watu wakasema hawa waganga wa TikTok hawa kuna siku tutawachapa fimbo.
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Ukishazoea maigizo na dunia inavyoenda kasi, watu wakajua we ni muigizaji, utabaki kuwachukia watu wanaofanya vizuri na wanaofanya kweli. Kwa hiyo watu wajinga tusiwapeleke mjini, kwa sababu Watanzania sio wajinga kama wa miaka ile. Sawa? Watanzania sio wajinga wa motar. Hapana, watu wameelimika, wamesoma sasa. Wanajua ukweli na uongo. Kwa watu hao tuachane nao, tuache wapotee, tuongee vitu vya msingi, kwa sababu Watanzania wenyewe si wameona, na kama wameona si wanajua huu mchele huu chuya. Kwa vitu kama hivyo wanatuharibia hata sisi ambao tunafanya tiba kweli, tuonekane wote wajanja wajanja. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani hapo wewe mwandishi unaelewa. Kwa hiyo hilo kwanza nalikemea. Maigizo kwenye ukweli, watu wana shida. Na kama watu wana shida wanahitaji serious. Mtu anapokufuata anaamini utamsaidia, kumbe wewe unaleta maigizo ya kumsaidia. Hela yake labda kaweka, kajichanga changa, anakuletea wewe. Kumbe wewe maskini ya Mungu labda ulifanyaga maigizo miaka ya nyuma, watu wakaingia na slogan wakaamini. Lakini dunia inavyoenda kwa kasi, watu wanakuja wanakuja wanakuja, wanajua ukweli. Wakijua ukweli, mtu anakuletea fedha yake umsaidie, anakuta maskini ya Mungu anaumia. Kwa hiyo mimi nalikemea. Lakini serikali tunaomba pia iingilie kati, itukague sisi wataalam tiba, kwa sababu tumezidi kuwa waongo, ujanja ujanja. Na ndio maana mimi nilivyoingia katika hii industry kwenye mitandao kuwa naonyesha dawa kwenye mitandao, kuna watu wameanza uganga muda walikuwa waonyeshi dawa, wewe ni shahidi, lakini leo wanaonyesha kwa sababu wameona kule walikokuwa wanaenda kwenye maigizo sio lazima waje huku. Kwa hiyo mimi nashukuru ni modo wao, lakini pia serikali tunaiomba ituchunguze. Hiyo ndio wito wangu, ituchunguze, nikiwepo na mimi pia ituchunguze, inakuwa vizuri.
Naomba serikali iwachunguze. Taz bwana, upo na ibada ya mizimu bwana, tumeizungumzia sana hiyo, lakini kuna mtu ambaye ataangalia interview hii au ashakutana na maongezi yako TikTok, huko wapi kwenye mitandao yako ya kijamii, na anatamani kushiriki. Anashiriki vipi yule mtu ambaye atatamani sasa naye kuanza njia hiyo mpya ya mafanikio kupitia mizimu?
Kila siku mimi Jumanne saa 1 kamili mpaka saa 2:30 mimi nakuwa kwenye ibada kuanzia saa 1 kamili ambayo ni jioni, mnaita usiku. Kimizimu saa 1 sio usiku, ni jioni. Ni jioni. Usiku inaanzia saa 6.
Unanielewa? Ila twende na hiyo usiku saa 1 mpaka saa 2:30 mimi nafanya ibada. Lakini pia wapo kwenye magrupu ambao nina watu wengi sana kwenye magrupu, karibu huku unakuta 5,000 sijui 10,000 elfu ngapi. Wote hizi klipu nimeshare. Mwingine yuko mbali, kuna watu wako Marekani, wako Kongo, wako Kenya, wenyewe kwa maelekezo yangu na ninavyo clip hizi ninavyowatumia, wenyewe wanafanya ibada na mambo yao yanafunguka kabisa. Kwa sababu dunia kijiji na dunia ni utandawazi, ni teknolojia. Kwa watu hata sio lazima wanifate, wanaweza wakaja. Lakini pia hata wakija, kila kitu kipo, wenyewe ni kufanya ibada. Kwa hiyo kuna mwingine atajisikia, hatuhitaji fedha, ukija na asali na maziwa kwa ajili ya kutawazia kwa wale wengine ambao watakuja kufanya ibada. Ndio sadaka yetu.
Na mahitaji ni hayo tu kwamba ili mtu,
Ni hayo tu, ni hayo tu. Hatuna sadaka toa hapa toa mwana. Sisi tunataka wewe ufunguke. Utapofunguka sadaka yako, jambo lako, hizo mambo mengine ni baadaye, kwa sababu hata sisi tunapewaga mazawadi kwa watu tunawasaidia. Sawa, kwa hiyo mtu inatakiwa dunia tu ijue ukweli na ijue njia sahihi. Basi hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo wanakaribishwa. Kwangu hapa nilipo Pugu kwa Rais, ukifika Pugu au ukifika njia ya kwenda Chanika Pugu au pale dampo, sema nenda kwa Dr. Taz Genius, utaletwa. Na ibada, bahati nzuri watu wanaopitia mitandao niliweka moja kama sample na wengine wameona japo ni kipande. Mimi nipo kila Jumanne nafanya ibada. Nafanya ibada na vitu vyangu vinafunguka. Wewe si umeona mimi ni mganga ndugu yangu. Kuna wengine wanahisi na kazi nyingine. Sio kazi nyingine, ni uganga na uaminifu. Basi.
kuna ibada ya mizimu, lakini muda huo huo watu wanaambiwa ili ufanikiwe sana inatakiwa uchinje. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya pia kafara hizo za kuchinja.
Siku ya kuchinja ni siku maalumu na ni mavazi maalumu. Kwa hiyo ibada yetu, masuala ya ibada, kwa hiyo kama unavyoona hii nimevaa, hili ni vazi la ibada. Kwa hiyo hili lina siku yake maalumu, jekundu lina siku yake maalumu, jeusi lina siku yake maalumu. Na siku ya kuchinja ni siku ambayo tunakubaliana tunachinja kwa sababu ya, kwa manuizi ya. Huwaga hatuchinji chinji tu, zile ni sadaka, na sadaka unazitoa kwa sababu ya msingi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.